Estrogen hormone ile ikiwa high, yani ikiwa juu kwa muda mrefu, ama ukistimulate iwe juu, inaweza sababisha wewe kubadilisha zile chembe chembe zako za matiti zibadilike ziwe za saratani. Sasa zile vitu ambavyo vitafanya wewe ile estrogen yako iwe juu ama progesterone yako ibadilike iwe chini so that the estrogen curve iko juu, then you at a higher risk. Kuna vitu kama tuseme wewe ukipata periods mapema, hii ni kitu inherited. Kuna watu wanapata periods miaka 8, 9, kisha unapata late menopause. Yani miaka hupati 40, unapata labda ukiwa 55.
50 huko na.
Sasa unaona ile gap, wewe labda umepata hedhi 5 years before wenzako, ile gap inakuacha wewe at a higher risk. Kwa sababu gani? Wewe umekuwa exposed to the estrogen zaidi kuliko mwenzako. Ushafahamu? Haya, kuna vitu vingine kama the use of contraception. Kuna contraception ambazo ni non hormonal. So kulingana na studies ambao mimi mwenyewe sasa ndo nimeianza hiyo topic hapa, study yangu ni kuwa hizi hormonal implants ambazo either ni implants ama hormonal contraception ambayo ni implants ama sindano put you at a high risk, zinakufanya wewe uwe at a high risk kupata breast cancer ukiwa mdogo kuliko ambayo yule hatumii.
Breast cancer no.
So I will urge jamii kuwa mkitumia contraception ama family planning itumike copper T kama utaweza kustahimili. Copper T ni coil ambayo haina hormones. Itumie copper T ama Islamic method ama condoms. Kama unadunga sindano ama unaweka implant ambayo ni hormones ama unaweka contraception ya coil ambayo ni hormonal coil la tembe.
Implants,
Hakuna study imeonekana kuwa hii inaongezeka, lakini from my own experience wale watoto ambao wanakuja wa miaka 25, 28, 30 wakiwa na breast cancer, kitu cha kwanza ukiwauliza umetumia contraception, nakwambia yes. Contraception gani? Sindano ama implant? Mtu kutozaa inasababisha wewe kuwa exposed to more estrogen, kwa hivyo you are at a higher risk. Ama umezaa kwa kuchelewa, ama umezaa hunyonyeshi. Usiponyonyesha you're not putting yourself at any advantage, na kisha pia humfanyii haki yule mtoto. Kama unaweza kunyonyesha unyonyeshe tafadhali.
Kweli.